Huenda nikawa sijui maumivu unayoyapitia kwenye hayo magonjwa. Huenda nikawa sijui maumivu unayoyapitia baada ya kumpoteza mpendwa wako. Huenda nikawa sijui maumivu unayoyapitia unaponyanyasika kazini kwako. Huenda nikawa sijui maumivu unayoyapitia kwa mateso unayoyapitia hapo ulipo. Vile watu wanakudharau mpaka watoto wadogo, umewazidi mpaka umri, lakini wanakudharau kwa sababu ya levo yako ya kiuchumi. Huenda nikawa sijui maumivu unayoyapitia kwa kukosa kazi muda mrefu. Sijaja hapa kukutia moyo, nimekuja kukueleza ukweli. Mimi naweza nisione, uko mbali sana, wazazi wanaweza wasione, ndugu wanaweza wasione unaoyapitia kama mwanaume. Sometimes tunakutana na hayo mazingira, struggle unayokutana nayo kazini, unapopambana huko kutafuta pesa, kutafuta maisha kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto. Watoto wanaweza wasione, mke anaweza asione, ndugu anaweza wasione, lakini Mungu anaona. Jasho lako Mungu analiona. Umeenda mbali, umetengana na familia kwa ajili ya kutafuta unachokitafuta, Mungu anaona. Mungu anaona. Unaweza ukawa na sababu zote za kukata tamaa, but don't give up.
Umfariji peke yako, sina mbinguni.
Wewe ambaye bado tuko pamoja kwenye ratiba ya maombi hapa madhabahuni, Mungu akubariki sana. Wewe ambaye bado tuko pamoja kwenye ratiba ya mfungo hapa madhabahuni, Mungu akubariki sana. Nilijaribu kueleza awali kabla hata hatujaanza na hii ratiba yetu, nilikwambia haya ni maombi serious kwa watu serious, na nilikuwa namaanisha kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukifanya vitu kimazoea, tukifanya vitu kwa mkumbo, kwa sababu tu imetangazwa kanisani ama kwa sababu imetangazwa madhabahuni. Okay, ili nisionekane mtu wa tofauti, ili nisionekane kama labda sijaokoka, inabidi na mimi nifunge, inabidi na mimi nifanye hivi, inabidi, yani kumekuwa kuna hiyo hali ya kutembea kwa mkumbo ama kufuata maelekezo kwa mkumbo. Na hili ndo kundi la watu ambao mwisho wa siku halioni matokeo. Hauoni matokeo kwa nini? Kwa sababu haukuanza kwa kumaanisha, haukuanza kwa nia. Umefanya kwa sababu ya kumplease mchungaji, umefanya kwa sababu ya kumplease ama kuplease kanisa ama viongozi wako wanaokusimamia, unamplease Innocent Mashauri, unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo haya ni maombi serious kwa watu serious, na huu ni mfungo serious kwa watu serious. Na niko hapa kwa sababu nataka niendelee kuachilia maelekezo yatakayokusaidia kwenye hii ratiba ambayo tunaendelea nayo hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Wewe unafahamu ya kwamba uwepo wetu mahali hapa kwa sababu tu tunalishana neno la Mungu, ambalo hilo neno linatusaidia kujengeka kwa imani zetu, na imani zetu zinapojengeka, mahusiano yetu na Mungu yanaongezeka, ushirikiano wetu na Mungu unaongezeka, kumjua Mungu kunaongezeka. Na nimekuwa nikifundisha mara kwa mara madhabahuni ya kwamba swala sio kuwa na Mungu, swala ni kumjua Mungu wako. Ndio maana Biblia inajaribu kueleza kwa upana sana kwa habari ya kumjua Mungu. Maandiko ni mengi, muda unaweza usitoshe kueleza hapa, lakini Ayubu ameandika, ukienda kwenye kitabu cha Daniel pia imeandikwa kwa habari ya kumjua Mungu uliye naye. Sio swala la kuwa na Mungu. Kuna uwezekano mkubwa kabisa duniani kila mtu ana Mungu. Hata mganga wa kienyeji ana Mungu. Si kama unaelewa hilo. Hata wachawi wana Mungu, maadui zako wana Mungu, wale watu ambao unaona ni wabaya, hawafai, wana Mungu. Lakini mafanikio yanatokana na mtu kumjua Mungu wake, sio kuwa na Mungu. Narudia, mafanikio yanatokana na mtu kumjua Mungu wake na sio kuwa na Mungu peke yake, kwa sababu kuwa na Mungu haitoshi. Narudia tena, kuwa na Mungu haitoshi. Unatakiwa umjue huyo Mungu uliye naye. Ndio maana uwepo wetu hapa madhabahuni na Mungu kuileta madhabahu ya siri za Biblia ni kwa sababu ya maarifa yake ama maarifa ya kimungu. Manake hapa kuna maarifa tunayoyachota, na tukiyachota haya maarifa tunaenda kuyatumia. Haya ndo maarifa yanayotusaidia tumjue vizuri Mungu wetu. Huenda Mungu uliye naye ulikuwa umemuweka kwenye boksi, unaamini tu anaweza akakusaidia ABC, D na kuendelea hawezi akakusaidia. Ulikuwa unaamini Mungu tu anaweza labda akakuponya, lakini kukuondolea umaskini ulikuwa hauamini. Ulikuwa unaamini tu Mungu anaweza akakufanyia hiki, lakini kwenye eneo hili ulikuwa hauamini. Yaani kuna mahali ulikuwa una mlimit Mungu.
Kuna mazingira ulikuwa unamwekea Mungu mipaka. Sasa hilo ni tatizo kubwa sana ambalo kiuhalisia watu wengi sana wanapitia hayo mazingira, na ndio maana uwepo wa madhabahu ya siri za Biblia ni kwa sababu tunataka tutanue wigo wako wa kuelewa, tunataka tutanue wigo wako wa kufikiria. Neno la Mungu limeandikwa, anasema yafikirini yaliyo juu, Kristo alipo, yafikirini yaliyo juu. Manake unatakiwa ubadilishe ufahamu wako, fikra zako zikombolewe. Maandiko mengi yameeleza. Manake kinachokufanya umuone Mungu mdogo ama uone Mungu kuna mazingira hawezi akakusaidia ni kwa sababu adui amekamata fikra zako, adui amekamata ufahamu wako. Kwa nini neno la Mungu linaandika, anasema fikra zenu zikombolewe mpate kumtii Kristo? Kwa nini hilo andiko linasema hivyo? Au labda nikusomee, tunaweza tukaanzia hapo kwenye kuelewana. Okay, tuangalie kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapa na tunaweza tukaanzia hapo katika kuelewana. Ni vizuri zaidi pia kama unakuwa na Biblia unakuwa unasoma pamoja na mimi. Usiwe tu unasubiri kusomewa. Wakati mwingine ninaposoma mimi na wewe ukiwa unasoma kwenye Biblia yako inakuwa ina make sense. Kuna kitu kinakuwa kinaingia ndani yako vizuri kabisa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Lakini natamani nisogee juu kidogo, nisogee juu kidogo, nisogee juu kidogo. Naomba tuanzie mstari wa 3. Mstari wa 3. Neno la Mungu linaniambia hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Narudia. Bado tunazungumza kwa habari ya fikra, hatujapotea. Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome. Twende kwenye mstari wa 5. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Naomba tubaki hapo kidogo kwenye huu mstari wa 5. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Mpaka hapo mimi na wewe tunaweza tukakubaliana ya kwamba moja kati ya eneo ambalo adui huwa anatengeneza vita zaidi ni kwenye eneo la uelewa wako, ni kwenye eneo la fikra zako, ni kwenye eneo la mawazo yako. Hapo kwenye mstari wa 5b anasema hivi, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sijui kama unaelewa mambo ya kuteka, kuteka, tukiteka nyara, manake kuna nguvu inatumika ambayo inaenda kukamata kitu fulani na kukihamisha, aidha kwa kukubali huyo mtu kutekwa ama kutokubali, aidha kwa kukubali hayo mazingira ama aidha kwa kukubali hizo fikra kutekwa ama kutokukubali. Ndo maana halisi ya kutekwa nyara, manake aidha unakubali ama haukubali, lakini sisi tunatembea na wewe, sisi tunaondoka na wewe. Ndo andiko linachokimaanisha hapa. Anasema hivi, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Manake kuna fikra za watu hazimtii Kristo, pamoja na kwamba labda zina Kristo, lakini hazimtii Kristo. Manake hili ni eneo ambalo shetani amekuwa akipambana na watu wengi sana kuhakikisha anamfanya Mungu awe mdogo ndani ya fikra za watu, anamfanya Mungu awe mdogo. Na ndio maana maandiko yanajaribu kueleza hiki kitu, na watu wengi sana mmekuwa mkipita kwenye changamoto ya kumlalamikia Mungu na kusahau nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho. Wengi mmekuwa mnalalamika. Natamani ningekuonyesha kitabu cha Habakuki sura ya 2. Ukiona kuanzia mstari wa kwanza pale, Habakuki anasimama kuanzia mstari wa kwanza, anasema nitasimama nilalamike, nione atajibu nini kwa habari ya kulalamika kwangu. Manake Habakuki anazungumza kwa habari ya kulalamika. Nenda kaangalie majibu ya Mungu baada ya kulalamika kwa Habakuki. Mungu anampa maelekezo mengine tofauti kabisa na malalamiko yake. Ndio maana ukimaliza na ile chapter ya pili, ukienda kwenye chapter ya 3 ama sura ya 3, unazungumza kwa habari ya Habakuki, anaanza maombi mengine tofauti na maombi ya kulalamika aliyoyaomba kwenye chapter 2. Mimi na wewe tunaelewana vizuri. Kinachowatesa watu wengi, mnashindwa kuelewa namna ya kutumia uwezo ulionao ili kubadilisha mazingira ulionayo. Okay, labda nisiende mbali zaidi, nisikuchanganye zaidi, nikupe tu ujumbe wa leo. Nikupe tu ujumbe wa leo. Kitu ambacho nataka nikusaidie kwenye ratiba za mfungo tulionao na kwenye ratiba za maombi tulionayo, jambo ambalo natamani nikusaidie, hakikisha unazungumza na tatizo ulilonalo. Hakikisha unalisemesha tatizo ulilonalo. Hakikisha unaongea. Sijui kama unakumbuka, lakini nimewahi kueleza ya kwamba ulimwengu wa kiroho unatawaliwa na matamko. Narudia, ulimwengu wa kiroho unatawaliwa na matamko. Manake mtu anayeweza kuutawala ulimwengu wa kiroho ni yule mtu anayeweza kutumia matamko. Na nikisema matamko, nazungumza kwa habari ya maneno. Unaongea nini? Unazungumza nini? Kwa sababu kitu ambacho unakitamka ndo kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Okay, nikurudishe nyuma kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akamuumba mtu. Ni personalize hiki kitu. Mungu akatuumba, akasema kabisa wazi, na tumfanye mtu kwa sura yetu, yani afanane na sisi. Yani mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa akifanana na Mungu Baba, akifanana na Mungu Mwana, akifanana na Mungu Roho Mtakatifu. Manake ndo picha halisi ya mwanadamu katika ulimwengu wa kiroho. Okay, kabla sijaenda kutafuta tabia nyingi za Mungu, naomba nibaki na tabia moja kwanza ya Mungu kabla sijaenda kwenye zingine. Moja kati ya tabia ya Mungu ni kuzungumza vitu na vinakuwa, na kurudisha tena nyuma kwenye uumbaji kabla mwanadamu hajatengenezwa na Mungu. Turudi nyuma kidogo kwenye maandiko ya nyuma kidogo. Mungu wakati anaumba ulimwengu alikuwa anatamka, anasema iwe, inakuwa, iwe, inakuwa, liwe anga linakuwa, iwe nuru inakuwa, yawe maji inakuwa, maji yatengane inakuwa, hiki na hiki yanakuwa. Kwa siku zote kadhaa Mungu alikuwa anatamka na vitu vinakuwa. Okay, tutoke hapo. Kwenye mstari unaofuata Mungu anasema na tumfanye mtu, tumtengeneze mtu, tumuumbe mtu kwa image yetu. Manake mimi na wewe tumeumbwa kwa image ya Mungu, kwa mfanano, kwa kufanana na Mungu. Manake moja kati ya karakta tunayotakiwa kuwa nayo ni karakta ya kutamka na vitu vinakuwa. Moja kati ya karakta ambayo tunapaswa kuwa nayo ni ile ya kutamka vitu na vinakuwa. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia na mimi kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 2. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3. Ukipata muda unaweza ukaendelea zaidi. Lakini neno la Mungu kwenye haya maandiko linaniambia hivi: mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Naomba tu tuishie hapo kwenye mstari wa 2. Manake kuna nguvu inayopatikana kwenye matamko unayoyatamka kwenye kinywa chako. Tumeingia kwenye ratiba ya mfungo na tumeingia kwenye ratiba ya maombi. Unatumiaje kinywa chako? Unatamka nini kwenye kinywa chako? Okay, tuko na shida mbalimbali. Kila mtu ana shida yake. Kila mtu ana shida yake. Kila mtu ana tatizo lake. Tumeingia kwenye madhabahu, tumeingia kwenye ratiba za maombi, kila mtu ana issue yake. Unatamka nini kwenye huo umaskini ulionao? Unaamini kabisa ya kwamba Mungu na mkono wake unaweza ukakuondoa kwenye umaskini ukabadilisha historia ya maisha yako? Do you believe that? Unaamini? Unaamini kabisa? Hauna mashaka? In a serious way. Unaamini? Yani usijibu kwa sababu mimi nakulazimisha ujibu, na usijibu kwa sababu tu nimekuuliza hapa mtandaoni. Naomba ili jibu litokee ndani ya moyo wako, ili jibu litokee ndani yako kabisa kabisa kabisa. Hiyo hali ya uchumi ambayo inaendelea kukusumbua, ukiangalia benki account haisomi vizuri, ukiangalia mfuko wako hausomi vizuri, ukiangalia akiba iliyobaki haisomi vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatingisha imani yako. Na watu wengi sana, ukitaka kujua imani yako iko wapi, angalia vizuri kitu ambacho unakitazama na ni kama kinaonekana kimepungua. Wakati mwingine imani ina shake, imani inatikisika, imani inayumba. Unaamini mkono wa Bwana unaweza ukakuondoa kwenye umaskini? Do you believe that? Unaamini? Hili ni swali la muhimu sana ambalo kabla ya kujibu unatakiwa uelewe, kabla ya kujibu unatakiwa ujue. Hatujibu kwa sababu tunataka tudanganye ama tuonekane tuna imani. Mimi sijui unapita kwenye changamoto ya uchumi kiasi gani. Mimi sijui unapita kwenye roho za madeni kiasi gani. Mimi sijui unapita kwenye mashambulizi ya kiuchumi. Pesa unapata inapukutika, haijulikani imeenda wapi, makorokoro ni mengi, unajikuta pesa inaenda kwenye matumizi ambayo hukuyategemea, hukuyapanga, hukuyaandaa. Unajikuta tu pesa, yani ni kama mikono yako adui ameikamata ipukutishe pesa. Kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu adui amefunga milango kabisa ya fedha, yani fedha haionekani kwenye maisha yako, inaonekana kidogo sana ya kula, fedha haipatikani, na sio kwamba wewe ni mvivu, lakini pesa haipatikani pamoja na bidii zote ulizonazo.
Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, adui ameshindwa kuwazuilia watu kupata pesa. Kwa hiyo watu wanapata pesa, ila mtihani unakuja kwenye matumizi ya hiyo pesa. Ndio maana baada ya kuspend a lot, baadaye unaanza kujilaumu mwenyewe. Sasa kwa nini nilinunua nguo? Sasa hii nguo ina faida gani? Kwa nini nikaenda kununua viatu? Sasa vina faida gani viatu kwa sasa? Sasa viatu sio vibaya na kununua nguo sio kubaya, lakini kwa majira hayo na kwa muda huo kiatu kilikuwa na umuhimu sana kukinunua, ama hiyo nguo ilikuwa na umuhimu sana kununua, kwa sababu Mungu hapitishi pesa kwako kwa bahati mbaya. Na wakati mwingine usije ukadhani tu ya kwamba zimekuja natakiwa nizitumie hapa nizitumie. No, wakati mwingine Mungu anapitisha pesa leo na matumizi yako kesho. I repeat it again, nisikilize vizuri. Kuna muda ambao Mungu anapitisha pesa mkononi mwako leo, lakini matumizi ya hiyo pesa yapo kesho. Ukishindwa kuongozwa, listen to me, ukishindwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya pesa inayopita kwenye mikono yako, utajikuta unaitumia hiyo pesa leo na unajikuta kesho ukifika unakutana na uhitaji ambao ulikuwa unategemea pesa uliyoipata jana ungeitunza ingesolve tatizo la leo, lakini kwa sababu uliitumia jana, leo unakuwa muhitaji. Alafu kuna baadhi ya watu wataanza kumlaumu Mungu, Mungu umeniacha. Unashindwa kuelewa ya kwamba wakati mwingine Mungu alitengeneza mazingira jana ili yakusaidie leo. Wewe ukuelewa. Wewe ukuelewa. Nenda kamuulize Yusufu na namna ambavyo alikuwa anafanya kazi pale Misri mbele ya kiongozi wa kitaifa, kutokana na ndoto ambayo aliiota Farao, akikuwa kitu chepesi sana. Lakini Yusufu kwa miaka 7 kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya taifa zima hawafanyi. Unaweza ukamwona Yusufu kama chizi, unaweza ukaona ni kama amerukwa na akili. Watu tunalima, tunavuna, tunakula, tunatapanya, yani hatuna utaratibu wa kutunza taifa zima. Lakini Yusufu peke yake, wakati wengine wanachezea chakula, anatunza, anatunza, anatunza kwa miaka 7. Nisikilize, kwa miaka 7. Imagine chakula ambacho Yusufu amekitunza kwa miaka 7 kinakuja kuwa na faida kwa miaka 7 inayofuata ya njaa. Are you together? Lakini haya ni maono ambayo Mungu akayaweka kwa Farao na yakafunuliwa ndani ya moyo wa Yusufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Una uwezo wa kuzungumza na tatizo lako? Haya mambo mengine tutafundishana wakati mwingine. Naomba nikurudishe kwenye main point ambayo tuko nayo madhabahuni. Unatakiwa uzungumze na tatizo ulilonalo. Unatakiwa uzungumze, kwa sababu ushindi katika ulimwengu wa kiroho unapatikana kwenye matamko unayoyatamka kwa kinywa chako. Ndio maana you have to be careful. Nimekusomea ile maandiko kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 13 ya kwamba utakula mema kwa matunda ya kinywa chako. So inategemea tu. Unajua kuna watu wanasema, unajua sisi ni maskini tu, sisi familia yetu ni maskini tu, hakuna hata aliyeolewa, sisi ndo tuko vile vile, unaolewa unarudi nyumbani, tunazaa nyumbani, sisi ndo tunaachika sana, ndo tuko vile tu, haya magonjwa ya kifamilia sisi. Yani unavyotamka ndo unazidi kumpa nafasi adui kutawala familia yako na kukutawala wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sijajua kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kuna mazingira unaweza ukawa unayaona sasa hivi na shetani akakudanganya ya kwamba this is your life, haya ndo maisha yako, hauna kazi, ndo situation ulionao sasa hivi, na shetani akawa anakuhubiria kwenye sikio lako ya kwamba this is your life. Si unaona kwenye familia yenu nani ana kazi ya maana? Si unaona kwenye familia yenu nani ameolewa? Si unaona kwenye familia yenu nani ana kampuni, nani ana biashara nzuri? Si unaona kwenye familia yenu nani ameoa? Si unaona kwenye familia yenu? Yani shetani anaweza akawa anakuhubiria, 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 na unajikuta unayazoea yale mazingira na unayafanya kuwa mazingira yako. Listen to me, Mungu amenituma kwa ajili yako sasa hivi. Wewe unayenisikiliza sasa hivi, Mungu amenituma kwa ajili yako. Personalize huu ujumbe, uchukue huu ujumbe kuwa ni wa kwako, sio wa mtu mwingine. Unanielewa? Upokee huu ujumbe kama ni wa kwako, kwa sababu Mungu ameniagiza kwako nilete huu ujumbe. Hili sio neno langu kama Innocent Mashauri, hili ni neno la Mungu analotaka wewe ulijue ili aweze kukusaidia. Unapoyaangalia maisha ya sasa hivi ulionayo, una changamoto ya kupata uzao, una madeni, umekosa kazi, umetafuta kazi kwa muda mrefu na haujapata, kuna mtaji wa biashara unautafuta haujapata, kuna magonjwa bado hayajaondoka ndani yako, maisha hayaeleweki, ni kama upo kwenye kipindi cha jangwa, unatembea kwenye miba, mambo Hayaeleweki. Roho Mtakatifu ananikumbusha kwa habari ya Caleb pamoja na Joshua, taarifa walioileta, ukiachana na wale watu 10 walioleta taarifa mbaya. Ukisoma kitabu cha Hesabu utaelewa, nitakusomea wakati mwingine. Lakini Caleb na Joshua walikuja na taarifa tofauti inayowatia moyo wana wa Israeli na inayowaeleza ukweli wana wa Israeli ya kwamba kesho yetu ni bora kuliko leo tunayoipitia. Kesho yetu ni bora. Walikuwa na uwezo wa kuona. Walikuwa na uwezo wa kuona. Sijajua unapita kwenye mazingira gani. Neza nisijue. Unapita kwenye mazingira gani sahihi? Unapita kwenye changamoto gani sahihi? Unapita kwenye maumivu gani ya kuachika, ya kukataliwa, mambo kuchelewa, vitu havitimii kwenye maisha yako, vitu havitokei kwenye maisha yako, mambo yako tu yanachelewa tu, mambo yanarefushwa refushwa tu. Tangu umeahidiwa kazi, muda tu unaenda unaenda tu. Umeahidiwa ndoa, muda unaenda tu. Umeahidiwa mtaji, muda unaenda tu. Yani mambo yanarefushwa refushwa tu mpaka unaanza kuyachukia maisha yako. Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, usijiweke kwenye maisha ulionayo sasa hivi na ukadhani huo ni mpango wa Mungu wewe kubaki kwenye hayo mazingira magumu. Na kukumbusha, hiyo ni njia. You are going somewhere. Ndio maana nawaambia Mungu amenituma kwa ajili ya mtu ili nimwambie huu ujumbe. Labda ni wewe, okay? Labda nizungumze na wewe, sio watu wengine. Nizungumze na wewe unanisikia. You are going somewhere. Kuna mahali unaenda. Na hiyo ni njia. Hiyo ni njia inakupeleka mahali. Hiyo ni njia inakupeleka mahali. Wakati nazungumza hii sentensi, natamani upate kumbukumbu nzuri kabisa ya habari za Yusufu wakati anachukiwa na ndugu zake, ndugu zake wa damu kabisa, wakati anatupwa kwenye lile shimo na ndugu zake wa damu, wakati anauzwa kwa wafanyabiashara na ndugu zake wa damu, wakati amefika utumwani, yanataka kumpata ya kumpata kwenye ile nyumba. Bwana Yesu atusaidie. Wakati anaenda gerezani kwa kosa ambalo sio lake, kosa ambalo hajalitenda. Kama Yusufu angekuwa ni mtu wa kulalamikia mazingira kwenye hii safari, huenda asingekwenda kukalia kiti cha uwaziri mkuu, huenda asingekuwa mkuu katika taifa la Misri. Ndo maana nimetumwa nikwambie hivi, hiyo ni njia unayoyapitia leo, ni njia. Kesho yako ni bora kuliko leo yako. Kesho yako ni nzuri kuliko leo yako. Kesho yako ni nzuri kuliko leo yako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda usiku umeenda sana, usiku umekuwa mwingi, asubuhi yako inakuja. Your morning is coming. Asubuhi yako. Mimi siko hapa kwa ajili ya kukuentertain, siko hapa kwa ajili ya kukutia moyo na kueleza ukweli, na kueleza ukweli ya kwamba asubuhi yako inakuja. Asubuhi yako, your morning is coming. Asubuhi yako inakuja. Kwenye hii ratiba tulionayo ya maombi na mfungo, asubuhi yako inakuja. Njia unayoipitia leo inaweza isiwe njia nyepesi sana kwa sababu ndoa inawaka moto. Njia unayopitia leo inaweza isiwe njia nyepesi sana kwa sababu tumbo lako limefungwa, haupati uzao, unakuwa kama Hana, unakuwa kama Sara. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Njia unayoipitia leo inaweza ikawa njia ngumu sana kwenye maisha yako. Hauna tofauti na Yabesi. Mambo hayaeleweki, madeni chungu mzima, biashara inaporomoka, pesa hakuna, kazini panawaka moto, unasingiziwa mambo ya ajabu, mambo ambayo hata we mwenyewe huyajui, kama Yusufu vile. Njia unayopitia leo inaweza ikawa ni chungu sana, inaweza ikawa ina miba, unakanyaga lakini kuna miba, unakanyaga lakini kuna miba, unaumia, unaumia, unaumia. Nataka nikukumbushe andiko aliloliandika Daudi kwenye kitabu cha Zaburi. Anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Narudia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Wakati mwingine haya mazingira yanatokea kwenye maisha yetu, mazingira ambayo kwa akili za kibinadamu unadhani Mungu amekuacha. Kwa akili za kibinadamu unadhani Mungu yuko mbali na wewe. Haya ndo mazingira ambayo wakati mwingine tunakutana nayo. Nenda kasome habari za Ayubu. Haya ndo mazingira ambayo wakati mwingine anakuwa magumu sana kwenye maisha yetu. Unaanza kujiuliza mara mbili mbili, huyu ndo mume ambaye Mungu amenipa? Huyu ndo mke ambaye Mungu amenipa? Yuko mtu akanifuata anasema mke amebadilika kabisa, haeleweki, yani haeleweki, kuna mambo yanaendelea sasa, yani kazungumza vitu vya ndani sana na anahitaji msaada. Anahitaji msaada. Vile ndoa zinapitia saa hii, Unarudi unakaa vizuri na Mungu, unasema Mungu, au sikukuomba kwenye hii ndoa, au sikukuomba kwenye hii kazi, au sikukuomba kwenye hili jambo, mbona kama kuna vitu vinaendelea hapa sivielewi? Nisikilize nikwambie, you are on your way, uko tu njiani unapita, you are going somewhere. Kuna mahali unapelekwa, kuna mahali unaenda. Mungu hajasahau sadaka zako, Mungu hajasahau, haja ignore maombi yako wala sadaka zako. Mungu hajasahau mifungo yako. You are going somewhere. You are going. Na ninamuomba Mungu na Roho Mtakatifu aniongoze, maombi yangu madhabahuni yakutane na mahitaji yako. Usiache kuomba, usiache kuomba, lakini maombi yangu madhabahuni, Roho Mtakatifu aniongoze yakutane na mahitaji yako. Sijajua unahitaji gani, sijajua una changamoto gani, sijajua unapitia mazingira gani, sijajua unapitia maumivu gani, ni kitu gani kinakutesa sasa hivi. Unasema mtumishi, natamani hata unielewe ya kwamba unazungumza na mimi, natamani mtumishi hata nijielezee kwako, natamani hata nizungumze na wewe. Sijajua unapitia situation gani mahali ulipo, mahali ulipo, lakini Roho Mtakatifu anisaidie, kila ombi ninaloliomba madhabahuni likutane na mahitaji yako, likutoe kwenye kifungo, likutoe kwenye shimo, likutoe gerezani, likutoe ulipokamatwa, likutoe uliposhikiliwa. Eneo ambalo linakutesa leo, ni maombi yangu madhabahuni. Mara zote nitakapopiga magoti kumwomba Mungu, nitakapokaa uweponi mwa Bwana, nitakapoketi madhabahuni pa Bwana, maombi yangu yakutane na maisha yako, yakutane na mapito yako, yakutane na maumivu yako, yakutane na machungu yako. Huo uchungu ambao umeubeba moyoni, maombi yangu Mungu akuondolee. Huu mwaka Mungu akuondolee. Hayo maumivu Mungu akuondolee. Huo uchungu Mungu akuondolee. Hayo mateso unayoyapitia Mungu akuondolee. Mungu akuondolee. Usiache kufunga, usiache kuomba, usiache kumtolea Mungu sadaka. Sacrifice yourself, jitoe, mtafute Mungu kwa bidii, utamuona. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu hata nyamaza kwenye kesho yako. Mungu hata nyamaza. Leo inaweza ikaonekana mbovu sana. Biashara yako leo inaweza ikaonekana ndogo, inadharaulika, haiheshimiki. Nisikilize nikwambie, Hana alidharaulika kwa wanawake wengine. Kilichomfanya adharaulike ni kwa sababu hakuwa na uzao wa tumbo lake. Alidharaulika sana, kasome maandiko. Alidharaulika sana. Huenda leo hii ndoa yako inadharaulika kwa sababu mume wako ni mlevi, mume wako ana tabia mbaya, mke wako hasomeki, kuna vitu havijakaa sawa ndani ya ndoa, labda uzao ni changamoto, labda ni kweli mpo kwenye ndoa mnapendana vizuri, lakini mnapita kwenye mazingira magumu sana kiuchumi, imeondoa heshima. Watu wakiwatazama wanawadharau, watu wakikutazama wanakudharau, ya kwamba labda umesoma lakini kazi iko wapi? Umesoma, mafanikio yako wapi? Watu wanakudharau kwa mazingira yako ya leo. Nisikilize nikwambie, wewe sio mtu wa kwanza kupitia kwenye hayo mazingira, na nisikupeleke tu kwenye Biblia, nikupe hata ushuhuda wa kwangu mimi binafsi niliyetumwa na Mungu kwa ajili yako. Nikupe ushuhuda wa kwangu mimi binafsi. Wewe sio wa kwanza. Leo yako inaweza ikadharaulika sana, watu